Wa Jibu News TV, ni mbele yako ni mchungaji kiongozi wa kanisa hili la hapa Kijichi. Atakwenda kutuambia yale ambayo yanafanyika mahali hapa. Karibu sana pasi kwa kujitambulisha majina yako na utazungumzia sasa mkutano huu ambao unafanyika mahali hapa. Karibu.
Nashukuru sana mtangazaji wa Jibu News TV. Jina langu naitwa Joseph Alfani Kinyota, ni mchungaji katika kanisa hili la Kijichi Gospel and Worship Center. Tunao mkutano mkubwa wa Injili ambao umeanza jana Jumatano na leo ni Alhamisi, imekuwa siku ya pili. Mkutano umefanyika katika viwanja vya Uhakiki, ni wa baraka sana. Ni wa baraka sana. Nichukue nafasi hii kukaribisha wewe unayeweza kuja Kijichi, panaingilika kwa maeneo yote ya Dar es Salaam, unaweza kupanda magari ukafika Kijichi, na ukiuliza tu mkutano uko wapi, uko njia panda Neruka. Nikukaribishe sana. Mkutano huu ni mzuri, mkutano mkubwa unaohubiriwa na Dr. Bishop Dickson Kaganga kutoka Zanzibar, na mke wake yuko hapo na timu yake ya Joy TV pamoja na Jibu TV. Wanaendelea kufanya mkutano huu kwa baraka, wanakufikishia mahali ambapo upo, wakuonyeshe mambo yanayofanyika. Lakini nikukaribishe kwamba mkutano huu ni vizuri sio kuuona tu kwenye TV, lakini ufike kama uwezekano wa kufika upo. Nikukaribishe sana. Asante sana mtangazaji, na watu ambao wanaangalia kwenye mitandao yetu ya kijamii bila shaka wataona mkutano huu na wanaona kinachoendelea. Watu wanaponywa, waliofungwa na nguvu za giza wanafunguliwa, na watu wameshuhudia matendo makuu ya Mungu kwenye huu mkutano. Tunao waimbaji wazuri, kwaya nzuri na watu wazuri tu ambao wameendelea kusimama pamoja na huu mkutano, pamoja na mchungaji, pamoja na washirika kusababisha baraka hizi ziendelee. Asante sana. Nimechukua fursa hii kukaribisha mtu wa aina yeyote. Mkutano huu haubagui rangi, dini, kabila wala jinsia yoyote ya mtu. Watu wote karibuni sana, msikilize neno la Mungu.
Mkutano huu umeanza lini na unategemea kuisha lini?
Mkutano huu umeanza jana tarehe 16 siku ya Jumatano na unakusudia kuisha Jumapili ya tarehe 20. Tunaanza saa 9 kamili na tunamaliza saa 12 jioni. Mkutano huu maudhui yake ambao umeushuhudia kwa macho na kwa vifaa vyako hivi, maudhui yake tunasherehekea miaka 20 ya kanisa, kuwepo kwa kanisa kwenye mji huu wa Kijichi, hasa kwenye hili eneo la Kijichi Magengeni. Tangu tuanze mpaka leo tumefikisha miaka 20, na hivyo tumeona tufanye sherehe anniversary ya miaka 20 kwa kushirikisha watu wote, kwa kuandalia mkutano mkubwa wa Injili wenye vitu vya kisasa, jukwaa la kisasa, vyombo vya kisasa, mhubiri wa kimataifa, ili kufanya sherehe ya miaka 20 tangu kanisa lianze. Sisi tuko kwenye kumshukuru Mungu, tumemuona Bwana. Si jambo jepesi, kazi si rahisi kama vile unavyoweza kufikiri, lakini mpaka hapa tulipofikia tunaweza kuungana na wasemaji wa Biblia waliosema Ebenezeri. Hata sasa ni Bwana ametusaidia kufika hapa tulipo, mpaka tunaweza kuandaa mkutano huo kwa ajili ya shukrani na shangwe. Bwana ametutendea mambo makubwa sana. Amen. Karibu sana kwenye mkutano huu wa baraka, na nikutangazia tu mambo mazuri. Sherehe inaendelea. Tunapomaliza mkutano tarehe 20 Jumapili, kwa neema ya Bwana tutaanza semina nyingine kabambe ya ndani humu, na tutakuwa na mtumishi wa Mungu mwinjilisti wa kimataifa Jairus Maroda kutoka Morogoro. Yeye naye atatupeleka mpaka siku ya Jumamosi ya tarehe 26. Tunaendelea, tuna sherehe kufurahia matendo makuu ya Mungu, na Mungu akiendelea kugusa, kuponya, kuokoa na kusamehe watu ambao wamekata tamaa na kuvunjika moyo. Jamani, huyu Mungu ni mzuri. Na siku ya Jumapili sasa ndio kilele cha sherehe yenyewe. Ningependa nikualike kama utafuatana na sisi kwa siku hizi za kuambatana nasi kwenye mkutano na halafu kuambatana na sisi kwenye semina. Hatutakuacha hivi hivi. Siku ya Jumapili tutakula kuku pamoja tukimshukuru Mungu kwa miaka 20. Tumemuona Bwana ametufanyia mambo makubwa.